Mshikamano huu tulionao hapa leo, tupo watu wa fikra tofauti, wa mitazamo tofauti, Waislamu, lakini Shekhe Kabeke ameonyesha kwamba watu hawa kwa sababu ya amani tulionao, mshikamano umepatikana. Lakini si hivyo, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa ameishiria kwamba kikao hiki wapo maaskofu, wapo wachungaji, wapo mashemasi. Leo watu hao wamekaa na Waislamu meza moja, wanamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo amani hii, mshikamano huu tuliokuwa nao, sababu yake kubwa ni amani tuliyokuwa nayo, lakini maendeleo mazuri, lakini maadili mema afwan, ambayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na shekhe wetu mkuu Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana katika maelekezo yake kuyahubiri maadili mema katika nchi yetu. Ndugu zangu wapendwa, maadili haya mema tunaweza kuyahubiri, tunaweza kuyafunza kwa sababu ya huu utulivu tuliokuwa nao. Lau amani hii ingekosekana na utulivu huu tusingekuwa nao, hayo maadili hatuwezi kuyahubiri. Lakini vile vile maendeleo haya tuliyokuwa nayo, nadhania baada ya siku chache treni inayokwenda kwa kasi itafika katika mkoa huu. Tutasafiri kutoka Dar es Salaam kwa masaa yasiyozidi 6. Mswalieni Mtume Muhammad. Maendeleo haya mazuri yaliyoanza kujitokeza na mengi mengi makubwa. Leo vijiji vyetu vya Tanzania asilimia kubwa vina umeme. Haya ni maendeleo makubwa. Yameletwa na nini? Yameletwa na hii amani tuliyokuwa nayo. Lakini huu uchumi mzuri wa kufurahisha, wa kupigiwa mfano. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam usiku kucha, malori yamejaa mizigo yanayotoka Mwanza yanayokwenda Dar es Salaam, yanayotoka Dar es Salaam yanayokuja kanda ya Ziwa. Ni ishara ya uchumi kuimarika. Haya ni kwa sababu ya msingi wa amani. Ndugu zangu wapendwa, jitokezeni mkamchague mwenye vigezo vilivyoelezwa na Shekhe Msafiri muda sio mrefu, na msipojitokeza mtakuwa mmewadhulumu wa Tanzania. Mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amani hii tuliyokuwa nayo azidi kuikita na kuithibitisha katika nchi yetu, mshikamano huu na umoja wetu wa kitaifa Mwenyezi Mungu azidi kuuendeleza katika nchi yetu, ipigiwe mfano. Shekhe Kabeke, mahala panapokaa Waislamu wa madhehebu tofauti, lakini mahala panapokaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na ndugu zao wa Kristo, watu hao ni watu wa kupigiwa mfano. Mshikamano huu na umoja huu Mwenyezi Mungu azidi kuulinda. Lakini anayekamata bendera hii ya mshikamano na amani na utulivu ni mama yetu daktari ambaye tunampenda sote ndani ya nyoyo zetu, Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, yeye na wale wote wanaomsaidia, basi na kumsahau mgeni wetu rasmi ambaye anamsaidia katika mkoa huu. Mwenyezi Mungu amlinde yeye na familia yake na watu wake, na awaangalie kwa macho yake ambaye hayalali. Lakini shekhe wetu wa mkoa ambaye yeye hafunzi kwa maneno, anafunza kwa vitendo, Mwenyezi Mungu amuwekee mkono wa kheri na baraka, ampe taufiki, amuondolee changamoto nyingi alizokuwa nazo. Lakini yeye hapa anamwakilisha shekhe mkuu wa Tanzania, Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, aliyelifanya baraza leo linapigiwa mfano. Mungu amlinde na aina zote za hasad na mabalaa, amuondolee aina zote za mashaka na matatizo. Na hadhara hii kwa baraka ya Mtume Muhammad na dua zilizosomwa hapa, uchaguzi wetu uwe ni uchaguzi wa mfano, dunia ije isome Tanzania, uchaguzi wa amani, utulivu, mshikamano. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Madrasa Kanselele kutoka kule Bukoba,